Yale mauti ambayo kwamba nyinyi ya kukimbia, fa innahu, jueni hakika mulaqikum, nayo yaja kwa mbele. Ingekuwa yaja kwa nyuma, ingekuwa wewe akimbia ya kufukuza, lakini ya mauti yaja kwa mbele. Sasa na wewe ukikimbia wayakimbilia. Yoyote ayaogopao mauti ajue ayakimbilia zaidi. Fadhali ubaki pale pale, utapata sahali kuliko ukiwa wewe wayakimbia, kumbe wewe wayakimbilia. Na kwenye mauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana tabir ajib sana, alituambia kullu nafsin dha'iqatul maut. Ajabu ya kwa Mwenyezi Mungu hajasema sisi sote twaishi, hakuna alopewa guarantee ataonja maisha, hakuna. Uwe maskini, uwe tajiri, uwe mgonjwa, uwe mzima, hujapewa guarantee ya kuonja maisha, lakini tumepewa guarantee kuwa tutaonja mauti. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme kullu nafsin dha'iqatul maut, asiseme kullu nafsin dha'iqatul haya? Kwa sababu wewe si muhimu ujiandalie haya maisha, ni muhimu ujiandalie mauti. Vipi utayaonja? Testi gani utayapata? Na kawaida tukionjwacho kina testi. Je, tutayapata yana testi nzuri? Naam, utayapata yana testi nzuri ukiishi kwa maisha mazuri. Na maisha mazuri ni maisha kama tulivyoambiwa, kuwa na tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri ndio utayaonda maisha, utayaonda mauti, kuwa mauti ni mazuri. Na ukiwa na tabia si nzuri, tuwe na hakika tutayaonda mauti hali ya kuwa hayana testi nzuri. Mimi na wewe tunaekate, mimi na wewe tunaotukua maamuzi, hakuna atakayekutuamulia. Na kifo chema ni uzuri ufe umeshika mswahafu, ni uzuri ufe umesujudu, ni uzuri ufe msikitini, lakini ni uzuri zaidi ufe na wewe hukuteta na mtu yoyote, huna ugomvi na mtu yoyote, huna dhulma na mtu yoyote, huna kinyongo na mtu yoyote, huna hasadi na mtu yoyote. Hichi ndio kifo ambacho kwamba chaitwa husnul khatima, yallah biha yallah biha yallah bihusni, ambao shetani asema kasama dhahri, amenivunja uti wangu wa maungo. Man yad'u Allah husnal khatima, yule atakayekuwa muomba Mwenyezi Mungu saa zote husnul khatima. Akaulizwa kwa nini akuvunja uti wa maungo, asema kwa sababu anayetaka kifo kizuri huishi maisha mazuri. Kwa hiyo itakuwa kazi yangu mimi ni bure, nafanya kazi bure, mwishowe mtu kumbe aenda kufa kifo kizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyosikia mwenzetu amesifiwa, hakupewa. Waswahili wana msemo mzuri, wasema mambo si mamba, mambo si mamba. Samaki ana mamba, samaki yoyote mwenye mamba atazaa samaki naye ana mamba, lakini mambo huzaliwi nayo, sio mambo kama utazaliwa nayo, mambo mpaka uyafanye. Kwa hiyo pale ukisikia mambo si mamba, maana yake mambo hayapatikani hivi hivi, mpaka uyafanye ndio uyapate. Kwa hiyo mwenzetu hangesifiwa ila kwa kufanya. Mimi na wewe twafanya lipi ambalo kwamba baada yake